Alright guys, welcome back katika channel yako pendwa kabisa ya Forex Fursa Daily ambayo inakupa masomo ya lugha ya I mean ya Forex kwa lugha ya Kiswahili. Alright? It's been a long time now. Na leo tumerudi tena na tunarudi kwenye mwendelezo wetu ule ule. Tushapiga piga zile basics na nini, so leo nataka nikuonyeshe ni namna gani ambavyo huwa mimi na trade. Alright? Okay. So hapa kwenye screen yangu kuna pair ya USD CAD, right? Sina bar play, sijalipia hii TradingView this time, lakini nitakwenda kukuonyesha ni namna gani ambavyo why price ilisell na why price ilibuy kwa kutumia strategy ambayo mimi naitumia. Alright? Okay, let's go. So time frame zetu ni tatu ambazo leo nitakwenda kuzitumia, lakini obviously huwa natumia kuanzia 4 hour, 1 hour and 5 minutes na make entries, au kwenye naniliu kwenye dakika 15 hapa ndio ambapo huwa na take entries, lakini leo nitatumia daily, 4 hour na 1 hour. Okay, so hivyo so tunakwenda kuanzia kwenye top down analysis. Just tuone how hivi vitu vilikuwa, right? Okay, nitachukua trend line kuona kwamba direction ya market inaelekea upande gani for now. Alright? Kama unavyoona direction yetu ya kwenye market ni hiyo. Okay? Hii ndio direction yetu ya market. So baada ya kuchora hivi, kwa sababu hatuhitaji kwenda kwenye history sana uanze kufinya finya na nini, no. Okay? Baada ya hapo kuna kitu hichi hapa tunakigundua kwamba hapa ndo tulikuwa tuna fresh demand. Alright? That's the reason kwa nini price ilifika hapa ikabuy, na why price ilivyorudi hata pia ikabuy. Okay? Hivyo. So twende tukaangalie kwenye time frame ya chini ambapo tuna 4 hours sasa. Okay? Kwenye 4 hour time frame, kwenye 4 hour time frame ndio tuondoe hizi. Okay, kwenye 4 hour time frame tunaona bado price ina uelekeo wa kuja chini, right? Oh, okay. So right now hapa kwenye 4 hour tunaona kabisa kwamba price ilipokuja hapa ikabounce kuelekea upande wa juu, lakini imekuja ime create something here, right? Something good, something nice. So hii kama tu remove for now, right? Hiyo line ya kwenye daily tuachane nayo kwa sasa hivi, okay? Ila hii hapo tuendelee kuikeep, right? Hii ni demand ya kwenye daily, tuendelee kuikeep. Ukiangalia hapa, yani kama kuna kitu hiki, yani unagundua kwamba hii ni structure na hii structure, right? Na hii structure, si ndio? Okay, so tukiangalia hii structure tunaangalia okay, hapa kama kuna rally, kuna base, kuna buy, right? So tuangalie why price ili buy around here. Why price ili buy ni kwa sababu around this area kuna rally, okay? Kuna fresh rally, base, rally. So kuna fresh demand around here. Do you guys see this? I hope tunaona vizuri. Ngoja niongezee rangi hii na niongezee hii hapa, nafikiri ndio inahitajika the most. Fresh what? Fresh demand. Okay, so let's assume kwamba price hizi candle mbili hazikuwepo around. Sorry.
Let's assume kwamba hizi candle mbili hizo ambazo zina rangi ya njano tumeziwekea hii unjano unjano kwamba hazikuwepo kwa wakati huo. Okay. Sawa, let's assume hivyo kwamba hapa kulikuwa hamna candle, si ndio? Kwamba market imetoka huko ilipotoka, sawa? Market imetoka huko ilipokuwa imetoka, imecreate sasa, imekuja zake hapo, imetengeneza zake, imekuja imebounce, imetengeneza hichi kitu mpaka hapa, right? Lakini imefika hili eneo market kakutana na fresh demand, si ndio? When price hapa ndo bankers and other institutions wanapokuwa wameplace their orders, right? Wameplace nini? Order zao. So wewe retailer sasa, ambaye una mtaji mdogo mwenzangu na mimi, dola zako 5, 10, 100, 1000, 2,000 mpaka dola 10,000 na kadhalika, bado wewe ni retailer tu, okay? So wewe unaamua kwenda na wale big boys, unakuja una place oda yako ya kubuy around hapa, alright? Wewe unaamua ku place order yako ya kubuy, alafu stop loss yako inakuwa below the fresh level, alright? Stop loss yako inakuwa below the fresh level, sawa? So stop loss yako itakapokuwa imeenda kuwa, alright? Kwa hii means kwamba wewe ungekuwa umegrab up pips zako hapa ngapi? Pips zako kama 40 zako kadhaa, 44, na stop loss yako ilikuwa ni 17 peke yake. So ngoja tuone kwenye 1 hour ambapo tungeenda ku make our entry. So umeona kwenye hawa 1 hour wake ingeonekana kitu kama hicho hapa, right? So hapo tayari umeshaelewa ni kwa nini price ilibuy, kwa sababu kuna rally base, kulikuwa kuna rally base hii hapa imerally, alafu hii ni fresh supply. Price haikuwahi kurudi hapa hapa. Ile price ilivyo rally ilitengeneza hii base mpya hii, na price ilirudi kwa hapa, sawa. Price ikafika eneo hili ikabuy, alright. So wacha nikuonyeshe why price imesell sasa. Kwa nini price imetoka huko ikasell? Alright, move out of this structure ni ile ile, okay. Structure ni ile ile. Nice, what? Tuna nice structure yetu hapo, lakini ukiangalia huku kuna base ambayo hii base is already used na hapa, right? Si ndio? So now tupo kuna hii fresh base, ilikuwa fresh base, right? Kwamba price ilipotoka, price imetoka huko ilipotoka, lakini mwisho wa siku price ilipofika eneo hili, price ilisell, price ilisell, alright, price ilisell hapo, lakini pia we have another one here, another fresh supply hapo, okay. Price imekuja tena around this area, price sell. Sawa. Kwa hiyo ulikuwa una entry zako kadhaa kwenye hii pair kama uliamua kuifuatilia, na ungekuja kwa exit around here. Hapa tayari watu wa nanilii wa supply and demand, watu wa structure tayari tuna exit kwa sababu our structure imetuambia kwamba around this area here ndio eneo la wapi la demand lilipo, right?
Eneo ambalo ni fresh demand ilipo, fresh demand here. Okay, so very simple guys, it is only structure and supply and demand. Structure, supply and demand, only that. Okay, so you can learn by yourself, take your time, be committed and kadhalika. All right, so I wish you all the best guys. Mnaweza mkajifunza. Mimi sio mchoyo, and please na wewe pia usiwe mchoyo. Hata kama umeamua kukielewa hii strategy ukaamua kwenda kuisell, please sell kwa bei ambayo ni nafuu. Mimi nimeamua kuiweka YouTube right here, si maana kwamba sina wanafunzi wa kuwafundisha au sijapata watu, no, ila I'm just sharing the knowledge kama ambavyo watu wengine wameshare. Alright, mimi si kwamba nimeidiscover, ila mimi nimeidevelop tu kivyangu, nimechanganya strategy huku na huku, mwisho wa siku nimekuja kupata hiki, nimeona ina work for me, then namshukuru Mungu, so nimeamua kushare na nyinyi. Kwangu mimi nahitaji uweze kuhit subscribe button, basi inanitosha. Ukicomment pia, ukilike, hivyo that's enough for me, right? Ciao, until next time, tutaendelea kuonyeshana how this strategy ina work. That's it. Thank you very much. Best of luck.